Wananchi. Swali langu la kwanza linakwenda kwenye programu ulioanzisha, zoezi uliloanzisha la kukusanya silaha la siku 30. Karibia siku 30 zinamalizika. Je, mwitikio ukoje kwenye hilo zoezi? Swali langu la pili kuhusu vitambulisho vya taifa. Bunge hivi karibuni lilisema kwamba kuna zile mashine zilizoingia mpya za kisasa mwaka jana kwamba zimekwama kuzalisha vitambulisho kwa sababu ya ukosefu wa karatasi. Nilikuwa nataka kujua hali ikoje sasa. Alafu swali langu lingine ni kuhusu usajili wa makanisa. Nilikuwa nataka kujua moja ya vigezo mnavyovitumia katika usajili makanisa, manake tunaona makanisa yanaanzishwa baa sijui wapi, ni kutokana na physical address au mtu anaweza kuanzisha kanisa sehemu yoyote. Alafu pia nilikuwa nataka kujua kuhusiana na ule utaratibu mlioanzisha wa kusafirisha wafungwa kwa kutumia mabasi, hali ikoje sasa hivi nchini?
Mtindo ukienda kituo cha polisi kama una simu zako anakunyang'anya, uruhusi tena kuwa na mawasiliano yote, hata mara nyingine kutoa taarifa kwa ndugu zako kwamba niko mara nimekamatwa, niko polisi. Na nachojua kwamba unapokamatwa ukiwa pale polisi ni kwamba wewe huna hatia, lakini una haki hata kujulisha ndugu kwamba wajue wewe uko wapi. Nasema hilo kwa sababu hata mimi liliwahi nitokea. Nilipelekwa kwa sababu eti nilikataa kumpisha trafiki kukaa kiti cha mbele cha trafiki cha daladala kwa kusingiziwa hilo. Lakini nilinyang'anywa na nikanyimwa na haki yangu ya kutumia simu. Lakini najua vile pale pale vituoni kuna simu ambazo ni haki ya mtuhumiwa kutumia simu za kituo kutoa taarifa nyumbani. Je, hili huu utata huu mtauondoaje? Asante.
Pole sana rafiki yangu Richard Mwaikenda kwa hayo yaliyokukuta, na nianze na hilo hilo. Nimekuwa nikieleza mara nyingi sana kwamba jeshi la polisi linafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na PGO ndiyo kiongozi wa namna ambavyo kila askari kwa ngazi ya cheo chake anapaswa kubehave, na uzingatiaji wa sheria hizo ndiyo pekee unaoweza kutusaidia kuhakikisha kwamba wanatenda haki kwa wananchi, lakini pia na wananchi nao wanaona haki ikiwa inatendeka. Wako baadhi ya wenzetu ambao ni askari wasiojitambua na pengine wanadhani kuwa polisi ni swala ni kujionyesha kwamba wewe una maguvu, una mamlaka. Hapana, ni kazi kama ilivyo kazi nyingine. Kwa hiyo nikubaliane kwamba kumnyang'anya mtuhumiwa mawasiliano ya simu asiwezi hata kuwasiliana na ndugu zake kwamba amefikishwa kituo cha polisi, kwanza sio sawa sawa. Lakini kutokumpa fursa ya kuwasiliana hata kwa simu ama ya kwake au ya polisi, kumjulisha ndugu yake kwamba nimefikishwa kituo cha polisi kwa tuhuma 1, 2, 3, na yenyewe sio sawa sawa. Wanaofanya hivyo wanafanya kinyume cha utaratibu wa jeshi la polisi, na ni tabia yao mbaya tu, na watakapogundulika tutachukua hatua dhidi yao. Na kama unahisi unamfahamu na ulivyofanyiwa, naomba uniandikie, uniletee malalamiko hayo ili nishughulike na huyo aliyefanya hicho kitu. Swali lingine umezungumzia kuhusu usajili wa makanisa na vigezo. Tunasajili makanisa na vigezo vyake viko wazi. Kwanza lazima kuwa na imani, inaitwa statement of faith. Yani lazima wewe, yani wewe unasema unataka kuanza kanisa, kanisa lako linataka kufundisha nini? Au dhehebu unataka kufundisha kitu gani? Na baada ya pale unaanza kanisa ukiwa na watu, na ndio maana hii inaitwa jumuiya. Yaani kanisa haliwezi kuwa la mtu mmoja. Kanisa linakuwa ni jumuiya ya watu kuanzia nimesahau kidogo sheria, kuanzia wangapi?
Kuanzia hata mkiwa 10, hilo linaitwa kanisa. Watu mmekutana, mnasali. Kwa hiyo mnaenda kusajili na baadaye mnaongezeka, mnaongezeka, mnakwenda. Kwa hiyo lazima kuwe kuna uongozi ulielezwa na unapelekwa kwa msajili, na mkishapelekwa kwa msajili pale anaanza mchakato katika kuwatambua kama mna sehemu ya kusalia ambaye haivunji sheria wala taratibu, na kama ni jumuiya ya watu ambao wamechanganyika, sio mtu na watoto wake tu unasema unaanzisha kanisa, na kama hiyo faith yenu haiko kinyume na utamaduni na mila na desturi za Kitanzania, na kama hiyo katiba yenu haiendi na andiko lenu la kiimani haliendi kinyume na maadili ya namna tulivyozoea katika kuangalia hasa usalama wa nchi, hapo utapata usajili wa muda na utaruhusiwa kufanya shughuli zako hapo hapo. Kwanza huruhusiwi kufungua tawi jingine lolote mpaka utakapopata usajili wa kudumu. Katika kipindi hiki chote, inaweza ikawa mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, kazi kubwa itakayokuwa inafanyika na vyombo vya usalama ni kufanyia vetting. Kanisa limetoka wapi, la nani, nyuma yake nini. Siku hizi kuna mambo mengi. Mtu anaweza kusema kanisa, kanisa, kumbe ameanzisha taasisi ya kusafirisha madawa ya kulevya. Nyinyi mkafikiria watu wanasali pale, kumbe wanapakiana mizigo pale. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanayotokea na lazima serikali iwe makini kufanya vetting, kuchunguza na kujua huyu ni nani. Sasa nimalize hapa, kuna jambo ambalo nafikiri nitapata forum nyingine. Sasa kuna ile wa mitume na manabii. Mitume na manabii hatuna sheria kwanza inayodhibiti mitume na manabii, kwa maana ya mtu mmoja mmoja anatoa huduma, haipo. Kwa hiyo mtume huyo huyo anaitwa mtume huyo, mtu mmoja haliitwi kanisa. Mtu anasema nimeanzisha huduma. Hakuna huduma ya mtu mmoja. Sisi kwa mujibu wa sheria za nchi ni mpaka inapokuwa jumuiya yenye watu kadhaa ndipo tunaweza kusema sawa, lakini kiongozi wake anaitwa pengine fulani, mchungaji fulani au mtume fulani, hapo tunaelewa. Lakini mtu mmoja anakaa hivi, anatembea na Biblia yake au ana Qurani yake, anatoa huduma kwenye nyumba za watu, yakikukuta usije kutulalamikia. Maana naomba niseme kweli kabisa kwamba kuna watu wanapata matatizo sana, kuna watu wanaibiwa, kuna watu wanahudumiwa hizo huduma za mtu mmoja mmoja, na watu ambao wanaenda kuchunguza tu pale kwake pakoje, na baadaye ana nini ana nini. Unashangaa watu wanadhulumiwa magari, watu wanadhulumiwa majumba, watu wanadhulumiwa pesa benki, watu waliostaafu wamedhulumiwa, watu wameumizwa wengi. Hakuna sheria ya kukusaidia, haipo. Mlikopeana kama ulimpa zawadi. Serikali hatuna sheria sisi. Ukisema amekuibia, anasema alitoa sadaka. Nilimpa service akatoa sadaka. Sasa tunaendelea kuhangaika kupambana nayo haya, na tunaweza tukapambana nayo, lakini mtupunguzie ugumu, mkasali kwenye taasisi zenye watu wanaoeleweka wengi. Na hata kama hao wa mitume na manabii, hebu waende washirikiane na taasisi, huduma zao wazitoe kwa taasisi, ili mtu akipata madhara tujue tuna taasisi ambayo imesajiliwa kisheria, ambaye tunajua tunaweza tukauliza na kuhoji. Niishie hapa kwa sababu hili jambo ni refu, zinahitaji siku maalum.